Hello, habari yako. Najua umenitafuta kuniuliza kuhusiana na swala la e-visa ya Cambodia. Sawa? Kwa hiyo sasa cha kwanza link ya kutafuta mtandaoni, maana link zinakuwaga nyingi, lakini wengine unakuta ni za zimekuwa sponsored na nini, unakuta sio sahihi. Ngoja nikuonyeshe ka kitu hapa. Nikuonyeshe kitu mfano, ukiandika Cambodia e-visa. Umeona? Yanakuja mambo mengi kweli kweli. Apply Cambodia e-visa online, which hii iko sponsored, sio yenyewe. Ziko nyingi kwa zinachanganya. Mm. Unakuja hapa tena nakwambia e-visa Cambodia online ambayo sio. Alafu unaona kuna hii hapa e-visa Kingdom of Cambodia official government website. Sawa? Haya. Unaona kuna hii pia www.evisa.gov Royal Embassy of Cambodia. Kuna ziko nyingi, umeona, ila mimi nilitumia, let me see, nimetumia hii hapa. Kwa hiyo utakachoandika utaandika tu evisa.gov.kingdom kh, umeona, e-visa Kingdom of Cambodia, sawa. About application, latest news, sijui nini nini, makorokoro kibao. Hapa anakuambia Kingdom focus, kamera haitaki kufocus we. Haya, nadhani unaona Kingdom of Cambodia. Kamera haitaki kufocus kwa nini? Okay, Kingdom of Cambodia, Ministry of Foreign and Affairs, International Cooperation. Kwa hiyo haya tu ni matangazo yao, unashuka. Hey, kamera inakataa kufocus. Okay. Anakuambia welcome to e-visa, get your e-visa in 3 easy steps. Hmm. Utaanza hapa, kuna apply namba moja, anakuambia kwa nini haitaki kuna nini? Maana hivi ndo rahisi, nataka nikuelezee hivi kwa sababu ndo rahisi. Okay, anakuambia filling application form is so easy with passport reader technology. Number two, pay securely using your Visa card, Mastercard, Union Pay, Alipay or WeChat. Kwa hiyo kama una kadi yako ya CRDB, Visa card, any Visa card, CRDB, NMB, imagine ni Visa card, inaweza kupay. Then hapa anakuambia download the e-visa certificate from your email, e-visa check or and change. Okay, tunaenda apply now. Umeona? Nataka nikuambie vitu ambavyo unatakiwa uwe navyo before kuanza hii process ya kuapply. Kwa ukienda kwenye kuapply kuna namba moja security, namba mbili application, review, payment complete. So we go. Security ni unaweka hizi namba ili iweze kufunguka. Let's go. Anasema U, I think hiyo ni U ndogo. Aha. V, hiyo sijui ni V kubwa, sijui ni ndogo. Anyway, let me put iwe kubwa kama itafunguka. Then namba mbili. Alafu hiyo ni J ndogo. J ndogo. Alafu kuna N, ni M, hiyo ni M ndogo. Alafu kuna Q ndogo. Yeah, ni Q. Umeona? Aya, naingiza apply now. Imekataa means kuna kitu ambacho nimekosea, yani ngoja okay, ngoja nianze. Hiyo ni A ndogo, alafu hiyo inafuatia ni hivi ni Q ni tisa, mbona sielewi? Anyway, ngoja nipute niweke Q alafu J ndogo alafu N ndogo alafu G ndogo. Hii ya katikati hapo sijui ni 7. Ngoja niweke 7. No, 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 no. It's 7 P or it's P. Wanaweka hivi inakuwa ngumu ili isiwe ni robot ndo ana nini. Let me try. Hey, leo kwa sababu nakurekodia nini. Anyway, hii ni R ndogo, B ndogo, C ndogo, G, F, afu hiyo ya mwisho ni C kubwa nadhani. Okay.
Yes, sasa hivi imefunguka. Umeona, usipoweka inavyotakiwa haiwezi kufunguka. So ni simple sana kuapply visa. Umeona, na hapa anakuambia attach passport G, size zake ameziweka hapa JPG, sijui JPE au PNG, size 2 MB. Anyway, hii ni sehemu ya kuweka passport yako. So kama mimi nitaenda attach passport, naenda kwenye dokumenti zangu, sawa? No, let me open, I think here. Hapana. Let me go back. Cancel. Let me go here. Nadhani hapa sijui kuna passport zangu. Anyway, ngoja niweke hata hii hapa ya dogo. Umeona, sitaki uone kila kitu, lakini utaiweka anyway, utaiweka ikiwa ni size yenyewe itafunguka, sawa. Sitaki passport ya mtoto wangu, anyway, information zake, sawa. Kwa hiyo hapo utattach passport, inatakiwa tu uhakikishe imeingia kwa size inayotakiwa. Utaona tu imefit, itakubali. Bila kufit haitokubali, yani kabla haijakaa sasa haiwezi kukubali. Kwa hiyo utattach passport yako, then utaenda surname, utaweka jina lako la ukoo, then jina lako ulopewa wewe, alafu telephone number yako utaweka plus 255, utaweka ya Tanzania, utaweka plus 255 sijui 7 ngapi ngapi huko, utaweka email yako, then hapo utaweka picha yako, una choose file, unaenda kwenye file lako una choose, ukifungua itakupeka sehemu za picha zako, utachagua. Nakupa tu mfano, sitaki kuweka picha yangu yoyote. Then ikishakaa picha na passport, utaenda kwenye gender, utachagua gender yako kama ni female, kama ni male. Mm-hmm. Utaenda date of birth, utaweka, uta choose date yako hapo, itakuambia tarehe ngapi, mwezi wa ngapi, mpaka ikae inavyotakiwa. Then country or region of birth, nchi uliozaliwa, unaenda unachagua Tanzania, utaikuta tu hapo imekaa vizuri kabisa. Ukienda sehemu ya TZ, TZ iko hapa hivi, hii hapo, umeona, utaichoose itakaa hapo. Country of nationality, kama ni Mtanzania unaweka Tanzania. Residential address, unaweza residential address of course utaweka kwenye residential address utaweka okay, mfano unakaa Mbezi Beach, yes, mfano unakaa Mbezi Beach unaweza kuweka Mbezi Beach, Kinondoni, Dar es Salaam, like iwe yani inaeleweka. Alafu state or province, sisi hatuna mambo ya province Dar es Salaam, so utaweka zako tu TZ, right? Utaweka zako Dar es Salaam, I mean, sawa. Alafu utashuka address during visit. Sasa hapa itakuhitaji unavyoenda Cambodia au unaenda kufikia wapi, kama ni hotelini, kama ni nyumbani kwa mtu, kama ni wapi, kwa utaweka hiyo address unayoenda kufikia, mfano hoteli fulani, mfano kitu fulani, yani hivyo. Nadhani ushanisoma. Alafu hii inakuuliza hapo umetusikia kutokea wapi, heard about us from. Kwa utaandika umewasikia kuhusiana na Cambodia kutoka wapi, labda kama ni kupitia rafiki, kupitia embassy, airport, travel agent au vyovyote vile. Then utashuka tena utaenda visa type. Kwa hiyo wewe utachagua ya tourist kwa sababu sijajua kama unataka kwenda kufanya nini huko. Kama utataka mambo ya kwenda kwa ajili ya tourist ni one month, wanakupa mwezi mmoja. Kwa kawaida ni mwezi mmoja. Kwa hapa support documents za wao kukupa visa. Kwa hiyo hapa kuna flight ticket, lazima uwe umesha book ticket yako. Kwa ile itinerary, sijui wanaita itinerary whatever, ile wanayokupa confirmation yako ya ticket utaiweka hapo, utaiattach. Umeona, utaiattach, let me put cancel. Utaiattach flight ticket yako. Haya, kama unaenda kwa basi, of course utaweka tiketi ya basi, lakini najua utaenda kwa ndege, kwa utaweka kwa tiketi ya ndege.
Alafu lazima hii hotel reservation. Sawa, kwanza sorry. Hapa nilisema address during visit. Yes, address in Cambodia. So hapa nilisema utaweka address ya sehemu unaenda kufikia, na hapa wana expect wewe unakaa labda kama hotelini, utaweka hotel reservation yako kama mimi niliweka reservation kwa sababu unatakiwa uwe before kuanza kuapply hii visa at least uwe na hotel reservation na uwe na flight ticket ili uweze kuziattach, ndo utaweza kucomplete hii application nzima, sawa. Kwa hiyo hotel reservation utaiweka, then hapa kama una kitu chochote cha kuattach ambacho kina kuonyesha ni unaelekea kwenye hiyo safari kitakacho support visa, maombi ya visa yako. Kama huna, of course unaacha. Kama mimi niliacha, sasa ni kama niliweka kitu chochote unaacha tu. Then intended date of entry, siku unayotaka kuingia kule Cambodia, utaweka tarehe ambayo of course ipo exactly sawa sawa na kwenye tiketi yako inayoonyesha utafika airport ya Cambodia saa ngapi na hiyo siku. Kwa hiyo utaweka tarehe hiyo ya kufika ambayo utakuwa umefika Cambodia. Then utaweka katika tiketi yako port of entry, tiketi yako itaonyesha airport unayotaka kwenda kuingia, right? Yani like kuna nadhani wana airport nyingi kama Dar es Salaam tuna hapo, tuna Dar es Salaam hiyo airport ya Nyerere, tuna sijui airport za Dodoma, za wapi za wapi. Sasa utasema kama ninashukia Kilimanjaro, kama ni wapi, kwa port of entry utachagua. Nadhani watakuwa wamekuwekea hapa easily. Wana airport zao, wana hii Phnom Penh, wana Siem Reap, wana nini nini. Kwa hiyo nadhani wengi tunafikiaga hapa kwenye Phnom Penh. Kwa utachagua hiyo, then utaenda next. Sasa hii sidhani kama itanipeleka next kwa sababu sijajaza vitu vingine vinavyotakiwa kujaza. Sina mimi ticket, sina nini ya kujaza. Kwa hiyo utaenda next. Ngoja nione kama itanipeleka. Imekataa kwa sababu sijajaza huku kwingine. Lakini ikisha kupeleka next, kitachofuatia ni review. Review ni kuhakikisha information zako hizi ulizozijaza zote ziko sahihi. Mfano majina yako unatakiwa ujaze kama yalivyo kwenye passport yako, sawa sana kwenye passport yako, sijui tarehe zako za kuzaliwa na nini, vitu vyovyote visipishane. Vikipishana means watajua sio wewe au nani, visa yako itakuwa disqualified au utopata visa. Mwishoni utapewa option ya kufanya payment ambayo ni rahisi sana. Utalipa tu na nanili yako, utaingiza nani, utaweka card number yako ile. Kuna achana na ile sijui 01 account number, kuna ile card number inakuwa juu ya bank card yako, alafu kuna ile CVV. CVV ni kuna vinamba vitatu fulani vya ku confirm ili sasa kadi yako ifanye payment. Sawa? Na application hii nadhani ni $50. Ilikuwa ni dola 50 tu kufanya hii application ya visa ya Cambodia. Kwa hiyo payment yako ikishakuwa imemalizika, watakwambia umefanikiwa complete, alafu watakutumia confirmation kwamba nani, confirmation ya payment yako kwenye email yako. Na visa yako ikishatoka wanakutumia pia kwenye email yako. Kwa hiyo wewe ile visa yako utaiprint before hujasafiri, utakuwa na visa yako ni document tu unakuwa nayo ya karatasi yenye confirmation ya visa ya Cambodia. Ukifika pale wao unawaonyesha, then watakata, wataiattach kwenye passport yako wenyewe. That's it, easy. Pia kwa sababu sisi Tanzania ukisafiri ukienda Cambodia, wengine hawa apply online, wanaenda pale pale, wana apply pale pale airport, which inakuwaga inachosha sometimes. Mtu umetoka kwenye safari umechoka, msururu mrefu kwa watu wanaepushana na hicho kitu, wana apply online, anakuwa nayo yuko pale, akifika pale anaonyesha immigration officers, wanamgongea, anaingia easy. Ukienda Ufilipino pia, Ufilipino sisi hatuhitaji kuomba visa wa Tanzania, unaenda bila, yani unasafiri tu na passport yako mpaka unafika pale, wanakugongea, unaingia, uapply visa yoyote. So nadhani umenielewa. Kama sijajua unaenda kufanya nini, kama ni kutembea, kama ni kusoma, kama ni kufanyaje, ni wewe. Lakini make sure utatumia link ya hii hapa evisa.gov.kh. Utaiandika kwenye Google yako, itakuleta katika ukurasa huu hapa nilokuonyesha. Usiapply kwenye sehemu nyingine, maana mascams ni wengi. Hope utakuwa umeelewa. Kama utakuwa na swali lingine utanifahamisha. Asante.